Andaa wewe mwenyewe kukutoa, kwa sababu hata mimi niliingia sijui kama nitapewa hayo, lakini muda ulipofika ikawa ni lazima nifanye. Lakini sikiliza, Mungu amegeuza hayo, kwa sababu najua yote niliyoyafanya Bwana amekwisha kuyafuta, na ndio maana leo niko hapa nikitangaza injili ya Bwana. Haleluya! Natokea Kazuramimba, na leo kama watumishi wenzangu walivyosema kwamba mapambano yanaendelea. Hii tarehe 22 sijui itakuwa na picha gani, sijui utakuwa umejiandaaje kupokea na kuifikia hii tarehe 22, lakini najua Mungu ana makusudi na maisha yako, ili kusudi aweze kufanya kitu katika maisha yako. Na mimi nilikuwa ni jambazi mkubwa hapa Tanzania. Naposema ujambazi, najua humu jeshi la polisi, viongozi wapo, hii sura itakuwa sio ngeni kwao. Na ningekuwa na muda ungeuona mwili wangu, ungekuwa unajua kweli hizi risasi zilikuwa zinashindwaje kumtoboa huyu bwana. Nitawaambia shetani naye yuko na nguvu, na mimi kuwepo hapa ni kwa ajili ya neema ya Bwana tu. Kuwepo hapa ni kwa ajili ya neema ya Bwana. Nasikiliza, nilifanya matukio ya ujambazi, lakini pia shetani alikuwa ananiandaa kuwa ni mtu mkubwa sana kwa njia za kichawi. Naposema uchawi, mimi sikuzungumzii uchawi kwa njia ya historia. Sikwambii uchawi kama historia. Nakwambia uchawi kwa sababu uchawi nimeutumia na nimefanya vitu vingi kwa njia ya kichawi. Nimewaharibu wakina mama ujauzito wao kwa njia za kichawi kwa wingi sana. Nimewafanya watu kupooza, kustroke. Zipo stroke ambazo watu wamefanyiwa stroke, unamuona anatembea tofauti, unafikiria ni ugonjwa tu wa kawaida, lakini kumbe ni watu niliwekwa kwenye vitengo ambavyo ni maalum. Na sikiliza, najua muda wetu ni mchache, lakini kile Bwana ataamua kusema na wewe, hicho Mungu ataendelea kusema. Lakini sikiliza nikwambie, wiki hii Mungu aliponiokoa, sikiliza, lazima uwe na deni na Bwana. Mungu aliponiokoa aliniambia, nimekuita ukatende, nitakutumia kwa kadri ya jinsi mimi nitakavyoweza. Sasa kuna watu ambao umeteseka kwa muda mrefu, uzazi wako umepotea kama tulivyokuwa tukiwapoteza. Acha nikwambie mpendwa, hii itabaki kuwa ni ushuhuda kwako, kwa sababu inawezekana wachawi wamechezea tumbo lako kama tulivyokuwa tukichezea. Inawezekana waganga wa kienyeji wamechezea sana ile tumbo lako, lakini acha nikwambie, muda kama huu, majira kama haya, kuna watu waliofungiwa matumbo yao, lakini Bwana anakwenda kurejesha tumbo lako, linaenda kuwa sawasawa katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, leo nazungumzia tu, naomba nizungumze nilifanya uchawi wa namna gani katika nchi hii ya Tanzania. Na mimi sikwenda kuomba uchawi. Uchawi nilipewa na nilipata baada tu ya kutoka kuzimu. Natamani kuzungumza mambo mengi sana, ni muda wetu hautoshi, lakini kile ambacho Mungu atasema na wewe, naomba ukisikilize na uazime masikio. Maana inawezekana umekuwa ukisikiliza shuhuda mbalimbali, lakini inawezekana umekuwa ukinisikiliza tu kama hivi, wengine wanaweza kuwa wanasikiliza kwenye mitandao. Ni kweli nimezunguka sehemu tofauti kwa ajili ya kupeleka hiki. Namshukuru Mungu kwa kuwa aliniokoa, ningali bado nina nguvu. Maana Bwana anipeleke popote ili wale walioshikiliwa na kuteswa na wachawi Mungu aweze kukutana nao. Na leo Mungu amenileta hapa Arusha ili kusudi aweze kukutana na maisha yako. Inawezekana umekwisha kukata tamaa. Watumishi wa Mungu wamezungumza, na kuna watu ambao wameshakwisha kukata tamaa, ati hapa nilipo ndio basi. Binadamu ana kikomo, lakini Bwana hana kikomo. Wapo watu wamekunuia uishie hapo, lakini kumbe Bwana anakufikiria yaliyo mema. Kama vile mimi nilivyokuwa, hakuna mtu angetegemea kama Mussa Chessa ningeweza kuokoka, kwa sababu baadhi hata ya watumishi wa Mungu walikuwa wanaogopa kuja kuniambia okoka, kwa sababu walikuwa wanajua labda nitawapiga risasi, aidha labda nitawafanyia chochote kile. Lakini yuko mwanaume wanaume akasema haiwezekani, ikiwa wanadamu wameshindwa, mimi bado sijashindwa. Njoo, na leo niko hapa.
Sana. Mungu akubariki sana. Sikiliza. Baada ya kuwa nimefanya matukio mengi ya ujambazi, leo nataka nizungumzie tu uchawi, kwa sababu muda wetu bado unatosha na mimi bado nipo. Mgeukie jirani yako mwambie bado yupo, bado yupo. Baada ya kuwa nimeamua kustopu kidogo ujambazi na matukio niliyofanya, moja ya ujambazi, lile tukio moja kubwa lilitikisa nchi hii ya Tanzania, lile la pale Ubungo. Ni tukio ambalo waga hata nikisimama nikizungumza kuna watu wanajiuliza. Mara ya kwanza nilikuwa pale Clouds FM ninatoa ushuhuda kwenye kipindi kile cha njia panda, usalama wakaja wakanidaka kwamba hapo tulikuwa tunakutafuta. Sikiliza, kile Bwana akiamua kufanya na wewe hakuna binadamu wa kuweza kuzuia, hata kama binadamu afanyeje, lakini kuna muda ambao Bwana akiamua kutenda hakuna mtu wa kuzuia. Kilichofanyika, kwa sababu nilikuwa naogopa, nikajua hapa sasa nimeenda na maji, lakini kumbe kuna muda ambao unafika hata injili inatakiwa ipenye ndani kule kule kwa waliopo, kwa sababu watakuuliza itakuwaje, ulikuwaje umeacha na ni nini. Unapoeleza jua kabisa kwamba hiyo ni injili inaendelea. Sikiliza, baada ya kuwa nimefanya kuacha kidogo, nikapumzika, maana polisi walikuwa wananitafuta sana. Nimeshaua watu, ukiniuliza niliua watu wangapi kwa kuwapiga risasi, mimi Mussa siwezi kukwambia, ni wengi mno sana. Waga sipendi kuzungumzia hicho kitu, lakini nakwepa nikwambie kwamba Mungu alikonitoa ni pakubwa na ni pagumu mno. Nikaamua kubleki, nikaondoka kwenda kwa waganga wangu waliokuwa wakinitengenezea na kunipa ule ukubwa. Kumbuka mimi wakati nafanya mambo ya ujambazi, polisi walikuwa hawawezi kuniona, na ndio maana nilikuwa na uwezo wa kuingia popote pale. Ufunge nyumba yako na makufuli hata 100, nitaingia ndani, nitachukua kile kilicho changu, alafu nitaondoka. Ndio maana hata jeshi la polisi walikuwa wakiamua kunitafuta, tunapishana nao hivi. Ukifika mkoa wa Kigoma pale Central Police watakuwa wanajua kuna vituko nilikuwa nikivifanya, wananiingiza ndani, wanajua niko ndani, wakija kuangalia ndani Mussa hayupo. Ni vitu ambavyo walikuwa wanajiuliza, lakini acha nikwambie, sitaki kuzungumzia sana ujambazi huko, muda utafika utaelewa. Nilifanya matukio mangapi hapa Arusha, ilikuwaje pale Unga Limited, nilifanya nini pale Sanawari, mambo gani niliyafanya, lakini muda unafika. Leo ngoja nikwambie tu kidogo,
Mussa, umeanzaje uchawi?
ikawaje kuanza uchawi. Nikasema nikaacha kidogo kufanya matukio ya ujambazi, ati kupotezea potezea tulikuwa tunaita hivyo. Nikarudi kwa mganga wa kienyeji, nikamwambia sasa nahitaji nifanye. Nilikuwa wakati huo naimba Bongo Flava, wakati nimeacha tu kule, nikaanza kufanya mazoezi ya kuimba muziki, ati wazubae zubae kwenye muziki, na kweli nilifanikiwa kufanya muziki. Wasanii wa hapa Tanzania maarufu unaowajua nimefanya nao muziki, na sio kwamba niliwapata tu hivi hivi. Hapo ndipo nilipoanza habari za ushirikina. Nikatoka nikaenda kwa ule mganga, nikamwambia mzee, nimekuja kwako, unajua nilikuwa ni jambazi ndio, lakini naomba nibadilishe, nianze kufanya shughuli hizi ambazo nazifanya za muziki. Akaniangalia akasema, Mussa, kwani unaimba? Nikamwambia eh, naimba. Nataka utafutie mtu wa kuweza kunishika mkono. Sikiliza nikwambie, jana nilisema, juzi, mchawi aje nyumbani kukuomba kukuroga, hapigi hodi ati naomba nikoroge. Kitendea kazi cha kwanza kwa mchawi ni majina. Jina lako ni kubwa sana mbele ya mchawi. Yaani mchawi usipolishika neno sawasawa, anahitaji huyu bwana apoteze kazi, analichukua lile jina anatuletea. Wakati huo tulikuwa tunapokea majina mengi sana. Nakwambia watu niliowafukuzisha kazi mimi mwenyewe nikiwa Kigoma, tena pale Kazuramimba, na wakiwemo baadhi ya polisi waliokuwa wakinifuatilia watu 304 ambao kazi kwa kushughulikiwa na mimi mwenyewe 304 niliwafukuzisha kazi kichawi. Kwa sababu mimi mimi si afisa wa kazi kwamba ninaweza nikawafukuza watu, lakini iko mamlaka ya kishetani niliyokuwa nikiitumia kuwafukuza wale. Sasa sikiliza, Nikaambiwa sasa tafuta jina. Hauna ndugu yako ambao ana pesa? Nikamwambia ndugu yangu mwenye pesa mimi sina. Hauna hata jina la mtu mwenye pesa ndugu yako? Nikamwambia mimi sina. Akaambia wewe katafute popote unaloamini jina linaweza kuwa, hili jina ni la mtu mwenye hela. Nakumbuka nilikuwa kijiji kimoja pale Kigoma kinaitwa Mahembe. Nikatoka Mahembe nikashuka Kigoma mjini, pale jirani na CCM mkoa, nikakuta kwenye mistimu ya umeme imebandikwa matangazo ya shule. Nikasogea pale nikasoma matangazo ya shule, nikaona na mmiliki,
Usitaje jina. Usitaje jina.
nikaona mmiliki wa ile shule. Nilipoona mmiliki wa ile shule kwamba hili jina linanifaa, ninaweza nikalichukua nikalifanyia kazi. Nikachukua lile jina nikapeleka kwa yule mganga. Siku hiyo hiyo nilipofikisha, akaniambia, Mussa, usiwe na unamfahamu huyu mtu? Nikamwambia mimi simfahamu. Umelileta tu jina? Nikamwambia naam. Akamwambia sasa sikiliza. Nakumbuka nilikaa siku ya kwanza pale kwa mganga, siku ya pili, siku ya tatu akaniambia sasa nenda nyumbani, chukua hii dawa, ukifika nyumbani utanuia maneno haya yanayokuelekeza kwa jina hili ambalo ulilitaja, alafu ukalifukie hiki kitu ambacho, sikiliza, Mungu akitaka kudhihirisha neno lake hulidhihirisha kwa namna yoyote sana. Nimekuta hapa tena yanazungumziwa majalala, majalala. Nikaambiwa chukua hilo jina, nenda katafute jalala unalojua kwamba hakuna mtu wa kuweza kuingia pale, ufungue hilo jina alafu uweke kwenye lile jalala. Sikiliza, kuna watu mmefukiwa majina yenu, lakini Bwana anakwenda kuwatoeni kule katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, nikapeleka nikafukia. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu niko nyumbani, nashangaa naona napigiwa.